Sasa wakati katibu wangu wa jimbo la Mashariki na Pwani anapanda juu kwa ajili ya kutuletea neno la Bwana asubuhi ya leo na mchana wa leo, tupige makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu ambaye unaishi na kutawala. Asante e Bwana, asante kwa mamlaka yako, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unafanya, wewe ni Mungu ambaye unatenda. Wakati huu na saa hii ninamsogeza mchoni mwako, ninasogeza neno lako la uzima. Mungu, onekana Bwana, ganga nafsi ya kila mmoja mmoja. Tazama watu tumetoka majumbani, kila mmoja e Bwana amekuja na mahitaji yake. Ninakusihi mfalme wa wafalme, ninakusihi Mungu wa miungu, ninakusihi Baba wa milele, wewe ambaye unajua na wewe unayechunguza. Baba, tenda sawasawa na neno lako. Asante mfalme, kwa sababu tuko tayari kunywa, tuko tayari kupokea kwa utukufu wa jina lako Yesu, nikiomba na kuamini na kushukuru, na wote tuseme amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jamani, watu wa Mungu, tufungue mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba hapa alikuwa ananinong'oneza. Sasa ninafikiri kwamba tunakwenda kushiriki neno la Bwana bila kupoteza wakati. Wakati nilipopata taarifa nijiandae kwa ajili ya hili, nikawa naendelea kwa sababu ninaandika kitabu kinachohusu maisha ya Ukristo kuanzia mchakato wa maisha ya kawaida mpaka ya kiroho. Ndipo nikawa nimepata ujumbe huu unaosema jinsi ya kumjua Mungu au kumjua Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nitaomba kama kuna mtu mmoja anaweza kunisomea, wale wasomaji wazuri. Naposema kichwa cha somo ni jinsi ya kumjua Bwana au kumjua Mungu, ina maana kabisa kwamba ninaamini kwamba wote hapa tulivyokuja hapa tumeokolewa, si ndio jamani? Na tumekuja kwa ajili ya Bwana au kwa ajili ya Mungu, lakini haya ni kwa ajili ya kukumbushana tu. Haleluya, ni kwa ajili ya kukumbushana. Unajua watu wengi leo wanapotea kiimani. Kupotea kiimani ni kwa sababu hawamjui Mungu muumba mbingu na nchi. Haleluya. Tunaweza tukajifunza mambo mengi makubwa ya ajabu kwa namna ya kushangaza, lakini kama tutashindwa kujua Mungu, kumjua Mungu muumba mbingu na nchi, yote itakuwa ni bure. Kabla sijasoma andiko lolote, nitoe tu ufafanuzi wa kawaida. Mungu ni baba yetu, na baba kwenye familia lazima watoto wamfahamu baba yao au wamfahamu mzazi. Na ndio maana utakuta kuna malalamiko mengi kwa kina baba ambao wamekuwa busy kwenye familia zao, wanatoka usiku Wanarudi usiku. Kwa hiyo watoto wanakuwa hawana nafasi ya kumwona baba na kumfahamu vilivyo. Mwimbaji mmoja aliimba katika tenzi, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu. Wimbo ni mzuri sana, kwa sababu kila leo tunahitaji kujifunza kumhusu Mungu, ambaye kwa namna yote tutakapojifunza kuhusu Mungu hatuwezi kumaliza sifa zake. Na hivi tunavyojifunza leo itakuwa ni msaada mkubwa. Mtoto kwenye familia anataka amjue baba yake, amuone baba yake na amfahamu, ajenge uzoefu wa kusema kwamba huyu ni baba. Kuna watoto wengi ambao wamekuwa kwenye familia hawakuwa na baba zao, lakini mwisho wa siku amekuwa mtu mzima, anatambulishwa huyu ni baba yako. Kwa namna yote, kwa sababu haikuwa amjui, amfahamu kwa namna yote, itabidi akubaliane na hali ile na yale maelekezo kwamba huyu ni baba yako. Sasa anaanza kujenga uwezo wa kumheshimu, kutafuta namna ya kumpenda. Haleluya! Ujue mtoto anayelelewa nje ya mzazi wake, kuna kitu kikubwa kinakuwa kimepotea, kinachoitwa upendo. Upendo kwa mtoto na mzazi unaanzia toka anapokuwa mdogo, anakuwa anatambua kwamba ni baba, ni baba mpaka anaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Imetokea wale watu ambao wamelelewa na baba zao wakiwa mbali, au ikawezekana ikaonekana kwamba hawakuhudumiwa na baba zao, imefika sehemu ukubwani wanawakana. Sasa hili ndilo tatizo kwenye upande wa kanisa. Kanisa kama halitomjua Mungu na kutembea pamoja na Mungu na kuishi na Mungu, tutamkana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa njia zake zikoje? Tuangalie katika kile kitabu cha Mithali sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 5. Kitabu cha Mithali sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 5. Mpeni maiki ili tupate sauti nzuri.
Kitabu cha Mithali,
Sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 5.
Biblia inasema, hata ukatega sikio lako kusikia hekima,
Naam. Rudia mstari huo vizuri.
hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukaeleza moyo wako upate kufahamu,
Kusikia hekima, ukaelekeza moyo wako upate ufahamu,
naam, ukisikia busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, upate ufahamu.
ndiyo, na kupaza sauti yako upate ufahamu,
Ukiutafuta kama fedha na kutafutia kama hazina isiyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu.
ndiyo, ndiyo, ndipo utakapopata ufahamu wa kumjua Mungu. Pointi ya msingi sana. Tunaambiwa kwamba ili tuweze kumjua Mungu, kitu kikubwa ni kutega sikio. Maandiko yanasema imani huja baada ya kulisikia neno la Kristo. Tunapokuwa na nafasi kubwa ya kusikia maneno ya Mungu, tukatenga muda kwa ajili ya kusikia maneno ya Mungu, tutakuwa na sehemu kubwa ya kumjua Mungu, kwa sababu maandiko yanasema neno Mungu ni nini? Ni neno. Mungu ni nini? Ni neno. Jambo hili watu wengi wameshindwa kuelewa. Tumepuuza maneno ya Mungu, lakini tukisahau kujua kwamba Mungu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwapo maneno, naye neno alikuwapo kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba kupitia hiyo neno vitu vyote Kusingefanyika kitu chochote. Neno la Mungu tunalipuuza, lakini tunasahau kujua kwamba Mungu anapatikana kwenye neno lake. Humo ndipo kuna uzima. Yesu akawaambia wanafunzi wake, neno nililowaambia ni roho tena ni uzima. Kwenye maneno ya Mungu sio ya kupuuza, ni maneno ya kuyashika ili yaweze kutuongoza tupate kumjua huyu Mungu. Leo hii kwa swala la kujifunza maneno ya Mungu imekuwa ni tatizo sana. Mara nyingi tunakuwa watu wengi makanisani siku za Jumapili, lakini kama kuna Bible study, kama kuna wakati mwingine kuna seminar, watu wanakuwa hawahusiki. Tunakuwa busy sana na kukimbizana kutafuta hela. Pesa ni muhimu sana kutafuta, lakini maneno ya Mungu ni ya muhimu sana. Tega sikio kwa ajili ya kusikiza neno. Elekeza moyo wako, elekeza moyo wako. Hapa pamekuwa na tatizo pia. Unaweza ukawa unakwenda kanisani, lakini moyo wako haujauelekeza kwa Mungu. Haleluya. Unakwenda kanisani vizuri na unafanya vizuri, lakini wakati mwingine ikawa ni kwamba unafanya nini? Unakwenda kutimiza wajibu au unakwenda kumfurahisha mtu. Kwa mtu anayetegemea kwenda mbinguni, anategemea moyo wake aukite kwa Mungu na moyo wake utawaliwe na Mungu mwenyewe. Na ndio maana Yesu akasema, tazama nimesimama mlangoni nabisha hodi, naye atakayenifungulia nitaingia kwake, nitakaa ndani yake, naye atakaa ndani yangu. Hiyo ni ishu ya moyo. Kwa hiyo kwamba Kristo Yesu kama atakuwa ndani mwako, na anasema ikiwa kama Yesu Kristo atakuwa ndani yetu, tuombe lolote na Baba wa mbinguni atatenda. Kwa hali ya namna hiyo, moyo wetu sisi ni wa muhimu sana kuliko kitu chochote. Tukielekeza moyo kwa Mungu huyu ambaye tumemjua, tumemshika kupitia neno lake, hatutapotea kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kuna wimbi la watu, kuna manunguniko mengi la watu wengi kupotea, kukimbia huku na kule kwa ajili ya miujiza. Nafikiri ni miujiza, kwa sababu kama ni feni hata hapa zipo, kama ni viti vizuri hapa vipo, lakini hapa bado miujiza ipo, ila ni watu kutokuelewa. Muujiza wa Mungu hauji kwa sababu tu ya kukimbizana makundi elfu na elfu. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe kitu kimoja. Kipindi kile Yesu amefanya ishara kubwa, kuongeza samaki pamoja na mikate, watu wakala wakashiba na wakasaza. Muda kidogo bado waliendelea kumfuatilia Yesu, lakini Yesu akasema, nyinyi mnanifuata si kwa sababu ya lile neno nililowaambia au nililowaambieni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu mlikula mikate mkasaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu anasema hivi? Kwa sababu Yesu anaona mbali, aliangalia mioyo ya watu, aliona namna ya umati ulivyomkimbilia. Na mara nyingi sana tunafikiri, tuna dhana moja ya kusema walipo watu wengi, kusanyiko kubwa sana, hapo ndipo kuna Mungu. Si kweli. Haleluya. Si kila kusanyiko kubwa kuna Mungu, kwa sababu Yesu aliwashtukia hao waliokuwa makutano yanamkimbilia. Na kwa akili zetu sisi kama binadamu tungeweza kusema kwamba kweli huu ni uwezo wa Mungu ulio mkuu, lakini kumbe walikuwa wanafuata muujiza. Wanajua kwamba Yesu kama aliombea mikate, leo anaweza akaombea mawe.
Yakageuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui nikupe namna ya kutengeneza muujiza. Muujiza unautengeneza wewe mwenyewe kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu ni muujiza ambapo unaweza ukasimama katika hali ya kuomba. Anasema paza sauti, paza sauti, piga kelele, mwaite Mungu. Unapokuwa unamwita Mungu, Mungu anasikia. Ni swala la kujenga imani katika hatua ya pili, ya tatu. Haleluya. Wengi watu tumeshindwa kuomba, na ndio maana tunashindwa kumjua Mungu. Kuomba hatutaki, tunataka vitu ambavyo ni rahisi rahisi. Haleluya. Kuna tofauti ya kuombewa na kuomba mwenyewe. Mimi nafikiri sasa hivi kidogo afya za watu, tuna daktari mmoja humu ndani, wanasema afya za watu zinalegalega kwa sababu ya vyakula, lakini kwa sababu asilimia kubwa watu wanakula vyakula vya take away. Sasa kuna tofauti ya kula take away na ile ya kuandaa mwenyewe. Maombi ya kuombewa ni take away, lakini kama unajiombea mwenyewe, umejua kwamba hicho umekiandaa wewe kitakuwa na afya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitakuwa na afya kwako. Lakini katika somo letu hili, mstari ule wa mwisho uliosoma kwamba tumtafute Mungu kwa bidii kama tunavyotafuta fedha na mali. Ninafikiri kwamba hapa saizi una program zako za wiki kuanzia kesho, hata muda huu baada ya kutoka kanisani, ni kwa ajili ya pesa, jinsi gani ya kuingiza pesa, na unakuta kwamba wiki nzima imekuwa fixed kabisa, yani imebana, hakuna namna ambavyo unaweza ukachomeka kitu kingine. Kwa sababu gani? Lengo lake ni kwamba unatafuta pesa. Leo pesa imekuwa ni sehemu kubwa ya kuwafanya watu kujikipu bize kiasi kwamba washindwe kumtafuta Mungu. Pesa ni nzuri kuitafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nzuri kuitafuta, lakini kwa namna fulani lazima ubalansi. Namna ya kubalansi na kusaidia vipi? Kwamba unapotafuta ile pesa na huku unamtafuta Mungu, kiroho chako nacho kinabaki kuwa salama. Lakini kuliko kukimbizana na shilingi, mwisho wa siku unajikuta shilingi inakuangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, nyakati moja nilikuwa nafundisha kwamba pesa huwezi kuikimbiza. Mwingine anakuambia nakimbizana na shilingi. Shilingi huwezi kuikimbiza. Kwa sababu kama mtu wa Mungu unategemea kukimbiza shilingi, hata kanisani utakwenda. Lakini kuna maarifa ambayo Mungu alitupa. Sisi tunateka katika ulimwengu wa roho. Vita yetu tunaifanya katika ulimwengu wa roho. Tunateka katika ulimwengu wa roho. Alafu Mungu anakuwa pamoja nasi. Biblia inasema ataziamuru zile baraka zikufate. Si kama unanielewa? Ataziamuru baraka zifanye nini? Sasa inaposema zikufate, haina maana tutaenda kazini. Ni ile namna ambavyo Mungu anakutengenezea mazingira kwenye utendaji wako wa kazi kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na wepesi tofauti na kule kukimbizana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kumetokea hali ya kukimbizana sana kwa sababu tumejifunza kwamba kufanya kazi kwa bidii ni mafanikio, ni sawa, lakini bidii lazima iambatane na uwezo wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo tunapotafuta kama jinsi, yani tumtafute Mungu kama tunavyotafuta hela, kama tunavyotafuta mali. Kwa hiyo kama tunatafuta mali kwa wiki nzima tunakimbizana namna hiyo, mwezi mzima kwa namna hiyo, mwaka mzima kwa namna hiyo, na wakati mwingine unakaa chini unapiga mahesabu, mwaka huu nimefanya nini? Je, uliwahi kujiuliza mwezi huu kiroho nimefanya nini? Kanisani nimefanya nini? Kanisani nimefanya nini mwaka huu? Nimefaulu kwa namna gani? Lakini tunapiga mahesabu upande mmoja wa mafanikio ya dunia, lakini upande wa kiroho hatuangalii. Hapo hatuwezi kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unahitaji kumjua Mungu, ujue kwamba wewe utakaa na yeye alafu Haleluya. Iko hivi. Mtoto anapokuwa katika familia, nataka leo nitumie mifano miepesi ya familia. Mtoto anapokuwa yupo kwenye au watoto wako kwenye familia, familia inaweza ikawa na watoto hata 10 mpaka 7, wakawa na wazazi wao pale, lakini utashangaa kwa jinsi gani kuna mtoto mmoja huwa anasumbuliwa sana au wawili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tieni moyo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna watu. Sasa katika hali ya namna hiyo nikamkumbuka Dorcas. Unajua jinsi nilifanya kitu kimoja, nikawa nawaambia wanangu, nao watoto wanne, ushuhuda wao mtaupata siku zijazo ukiwa utakapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni wadogo wadogo, moja la tano, la nne, la pili, la kucheza nyumbani. Haleluya. Nikawa nawaambia sasa ninahitaji watoto wote, kila mtu asome jina lake kwenye Biblia ajue. Kuna mmoja anaitwa Samuel. Nikamwambia utasoma habari za Samuel. Nahitaji uwe unanielezea kuhusu habari za Samuel. Hiyo ni homework. Yupo mmoja anaitwa Esther, nikamwambia utajifunza kuhusu habari za Esther. Ninataka kumjua huyu Esther yukoje kutoka kwako wewe mwalimu. Kuna mwingine anaitwa Ana, nikamwambia utanieleza kuhusu habari ya Ana. Akasema mimi si ndio mama yake yeye. Nikamwambia wewe utaniambia, wewe soma tu kwanza. Mwisho sasa huyu wa darasa la nyumbani naye dogo bado. Nikamwambia na yeye anatakiwa afanye hilo, ila bado wakati wake unakuja. Japokuwa nilibadilisha kibao sema na Dickson naye unasoma wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ewe nikamata hapo bwana, kwa sababu jina langu kila nikiliangalia kwenye Biblia silioni. Sasa turudi kwa Dorcas. Bwana Yesu asifiwe sana. Dorcas alijiwekea alama kwa namna jinsi alivyokuwa akijitoa kwa ajili ya wajane. Sasa amekufa, kuna watu wanalia, wanaomboleza kwa sababu ya kifo cha Dorcas. Sasa kupitia watu Mungu anasikia. Haleluya. Tusiache kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuwasaidia maskini, wahitaji. Utasikia upendo tena, upendo ndio siku hizi wanakuambia, wewe huyu eti anataka kuomba hela na niomba huyu utapeli tu, utapeli tu. Sasa wewe mtu utapeli anaombaga 200, 500. Hivi kuna mtu anapenda kujitayarisha kwa shilingi 500? Kwa shilingi 1000 mtu mwenye hela anaomba gomba wewe. Huyu ana shida tu, wewe msaidie tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unachofanya nini? Ila mpe, umweleze na maneno ya nini? Ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Msaada utasaidia wewe utapata msaada kutoka kwa watu. Mungu atakusikia wewe, au atakuelewa wewe, au atapata habari zako kutoka kwa watu kulingana na alama uliyoiweka kuonyesha jinsi gani ulivyokuwa ukimjua Mungu, na Mungu uliangalia neno lake apate kufanya nini? Kulitimiza. Sasa unakaa kanisani, wewe ni msaada wa aina gani? Unawezaje kulisaidia kanisa la Bwana? Yaani kuliwezesha kanisa la Bwana ili lisonge mbele. Unawezaje kumsaidia mtu akiwa kwenye shida? Na malizia neno la mwisho, andiko la mwisho. Utaangalia wewe ni nani hapa. Mithali 25 mstari wa 19. Mtu anayemjua Mungu hawezi kufananishwa na kitu hiki. 25 mstari wa 19.
Biblia inasema kumtumaini asiye mwaminifu wakati wa taabu
Ndiyo. Kumtumaini mtu asiye mwaminifu wakati wa taabu
ni kama jino lililovunjika
ni kama jino lililovunjika au mguu uliofanya nini?
au mguu ulioteguka.
Uliofanyaje? Ulioteguka. Hebu niambie sasa. Sisi ni watu ambao tuna meno 30 na ngapi? Na mawili yote. Hivi niambie, mtu anakula muhindi alafu jino limefanya nini? Limevunjika. Unajua jino linauma sana. Maana utasikia huko hawezi kuweka, lakini anaweka huku na huku nako kuna shida.
Na huyu mtu aliyeteguka mguu hawezi kukimbia na si msaada wa haraka. Sisi wana wa Mungu lazima tuwe fiti, fiti kale fiti. Tuwe imara katika kanisa la Bwana, tuweze kuifanya kazi ya Mungu isonge mbele, tuweze kuwasaidia watumishi wa Mungu, tuangalie fursa zilizoko kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua kwamba kuna watu wakati naishi tuko hapa tunasali, kuna kitu kimoja kilifanyika sitakisahau kwa mtu mmoja. Kuna watu walitaka kugombana wakina dada fulani hapa kanisani, kisa walikuwa wanagombea mfagio. Hilo lilibaki mpaka leo, huwa nashuhudia. Yaani mtu kawai, wamewahi, kawai mfagio, kafanya shughuli zote na kila kitu kadeki, mwenzake anakuja na anafikiri kawai, anakuta mwenzake. Sasa baadaye ya kutiana moyo ikaanza maneno, wewe kila kitu unafanya mwenyewe, wewe unafikiri sisi tunafanya kazi gani? Mpaka kuna watu hao. Haleluya! Ndio. Sasa na sisi tunahitaji kugombea hizi fursa. Umefika kanisani, unaona jambo fulani halijakaa sawa, simama hapo kwenye zamu hiyo, fanya. Haleluya. Kwa sababu kila mtu anatengeneza taji yake. Kufikia hapo, tuzidi kumjua Mungu na Mungu akubariki. Namkaribisha askofu wetu. Karibu askofu.
Haleluya. Haleluya. Na yule aliyekuwa anakaa nyuma nyuma kidogo leo ametoa neno la uzima. Piga makofi kwa Yesu. Lakini muda wetu bado ni mzuri. Nilikuwa naangalia timetable pale kwenye ratiba ya kipeperushi nimepewa na baba. Kinasema saa 7:30 tumemaliza. Amen. Lakini naangalia saa yangu inaonyesha tuna muda wa kuomba tena. Amen, amen. Na kabla tujaingia kwenye maombi, maana muda ananikaribisha, niniambie nimkaribishe mzee. Sasa na mzee najazia. Amen. Ujumbe unasema jinsi ya kumjua Mungu. Amen, amen. Ameuliza vitu vya kimsingi sana. Na akasema ni wangapi wanafahamu rais wa Tanzania? Imeonyesha watu wengi tunajua, lakini yeye hatutambui. Nilienda moja kwa moja kitabu kile cha Luka sura ya 16:19. Kinazungumzia habari za watu wawili, Lazaro na tajiri. Maana yake Lazaro alikuwa anajulikana na Mungu na Mungu alikuwa anamjua Lazaro. Lakini tajiri alikuwa anamfahamu tu Mungu, alikuwa hamjui. Alikuwa anamfahamu tu, lakini Mungu alikuwa yeye hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na uhalisia wa neno unabaki vile vile kama nilivyokuwa nasema mtumishi wa Mungu kwamba ukitaka kumjua Mungu kwa sababu ya neno, lazima neno likae ndani yako. Hiyo ndio kumjua. Lazima neno la Mungu likae kwa ndani yako. Kitabu cha Wakorintho sura ile ya 4 na mstari wa kwanza, Biblia inasema na mtu atujue kuwa sisi tu mawakili wa siri za Mungu na tu watumishi wa Kristo. Na sifa kubwa ya advocate, wakili, lazima awe na maneno ya uzima kichwani. Sorry, sheria kichwani. Advocate akiwa na kesi, akienda mbele ya judge, akienda mbele ya hakimu, anasema kifungu cha sheria kadha wa kadha wa kadha kinasema hivi. Aliyekuwa ni mtuhumiwa anatolewa kwa sababu advocate anazijua sheria. Sasa ndiyo siri ya kumjua Mungu. Kama unamjua Mungu, lazima maneno ya Mungu yakae ndani ya moyo wako. Kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 10 na 23, Biblia inasema anayenipenda atalishika neno langu, nasi tutakuja wote na kufanya makao ndani yake. Kwa hiyo maana yake kama unampenda Mungu, lazima maneno yake ya uzima yakae ndani yako. Amesema kuna mtu mmoja amesoma Bible mara 20 ameimaliza. Amen, amen. Lakini hajui hata Mathayo 7:7. Unajua hiyo ni shida. Niseme nisiseme? Unajua hiyo ni shida. Kitabu cha Ayubu sura ya 21 22 anasema mjue sana Mungu ili upate nini?
Mtumishi wa Mungu ametembea sana kwenye kutuelekeza kwa habari ya watu tunatafuta fedha sana kuliko kumtafuta Mungu, na hiyo ni shida. Anayemjua Mungu anaanza na Mungu. Ametupatia hili Wakolosai 3:16. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani. Huko ndiko kumjua Mungu. Nimebarikiwa na ushuhuda walioko kwenye mfagio. Nimeupenda sana. Amen, amen. Amen, amen. Tunahitaji Mungu atusaidie. Na tunapoenda kuomba, tunatakiwa tuombe maombi ya namna ya kumjua Mungu. Kama Lazaro. Lazaro hakuwa mshamba mbinguni. Baada ya kufika kule yeye alionekana ni mwanafamilia. Amen. Sasa unajua tunataka kwenda kwenye maombi. Mwenye sifa ya kumjua Mungu ni yule anayefanya mapenzi ya Mungu. Anayejua Mungu ni yule mwenye sheria ya neno la Mungu ndani yake. Sasa mashemasi mpo hapo nje? Yaani tunaanza vitabu 10 10. Kila mtu anasimama, unataja vitabu kichwani 10, halafu ndo unatoka nje. Basi tunaangalia neno lake tumelishikaje? Sio kumjua. Amen. Vitabu ngapi? 10 10 kila mtu. Kwamba bwana, haya Biblia yote kuanzia Agano la Kale na Jipya. Taja vitabu 10 halafu ndo unaondoka. Amen, amen. Tunaanza kwa Mama Mbugi. Ah, huyu ni kiongozi wa jimbo. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Sisi jamani, huyu mama tuko kijimbo hapa. Wewe yeye hayumo. Haleluya. Ninahitaji mtu ambaye anaweza kanitajia vitabu 10. Anyoshe mkono halafu aje hapa.